Ambapo tukaweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakamtambulisha rasmi Hussein Semfuko kama mchezaji wao ambaye wamemsajili akitokea kwenye klabu ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Semfuko ni nyekundu, lakini ni nyekundu ya Msimbazi.
Ametoka kuvaa nyekundu na nyeupe ya Coastal Union, anakwenda kuivaa nyekundu na nyeupe ya mitaa ya Msimbazi. Kwa hiyo ni sajili nyingine ambayo Simba Sports Club wameifanya kwenye kikosi chao katika kuongezea nguvu, na ni eneo la kiungo, of course, eneo la kiungo cha mkabaji amekuwa akicheza sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaona ni nguvu ambayo nadhani inaendelea kuongezwa kwenye hilo eneo. And of course kwa upande wa Coastal Union ukijaribu kutazama namna ambavyo alikuwa anacheza, ni wazi na kuonesha kwamba ni moja kati ya nyota ambao wana uwezo of course wa kucheza, na ni box to box midfielder ambaye ana uwezo wa kutoka kwenye eneo la timu yake, box la timu yake mpaka kwenye box la timu pinzani. Ana uwezo pia wa kuscore kwa sababu ni aina ya viungo ambao wanaweza wakaifanya kazi ipasavyo. Alivyo muonekano wake na
Bado young kid.
ni mdogo, ana umri mdogo. Ana umri mdogo sana, ana energy ya kutosha. Alivyo umri wake, muonekano wake na kazi ambayo ukitazama Coastal alikuwa anaifanya inaweza ikakupa taswira pana, na ni moja kati ya sajili ambazo kwangu mimi naamini zinaendelea kuchukua nafasi. Ni Mtanzania of course, ni mzawa ambaye amekuwa na kiwango bora sana kwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Coastal Union, na kabla ya hapo pia hata msimu juzi, ukiachia mbali msimu uliomalizika, amekuwa bora. Kwa hiyo kuenda kuongezea nguvu kwenye maeneo ambayo Simba wameendelea kufanya maboresho. Of course kwangu mimi natarajia au nilikuwa natarajia kuwaona Simba wakiboresha sana eneo lao la kiungo, kwa sababu ndio eneo ambalo wachezaji wengi wameondoka kutoka kwenye hilo eneo. Sasa ingekuwa inashangaza kama Simba wameruhusu wachezaji kwenye eneo la kiungo waondoke, alafu wao hawasajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye eneo hilo la kiungo. Kwa hiyo kwenye kutazama na kuangalia wale nyota ambao wana asili ya Tanzania ambao ni top performer kwenye eneo la kiungo, nadhani kwa huwezi kulitaja jina, hawezi kuliacha jina la Semfuko. Viungo wazawa ambao ni top performer. Of course tunafahamu utaratibu namna ambavyo ulivyo kwamba timu lazima isajili nyota wa wazawa, lakini pia imepewa ruhusa ya kusajili nyota wa kigeni. Wazawa ni lazima, wa kigeni sio lazima. Sawa bana, eh? Yaani huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kwa Simba wao wanaendelea kuongeza idadi ya wale nyota wazawa. Kumbuka kwa upande wa Simba kwenye eneo la nyota wazawa hapo wameachana na nyota kadhaa ikiwemo Omari ambaye wametoa kwa mkopo kwenye eneo la kiungo hilo. Lakini nyota wengi naona wameachana nao walikuwa ni nyota wa kigeni. Tumeshuhudia pia kwa Shabalala, yeye ameshaaga kwenye eneo la ulinzi. Ukijaribu kuhesabu wale nyota wazawa ambao wanaachana na Simba, unagundua kwamba kuna idadi chache sana ya nyota ambao wameachana nao. Kwa hiyo wengine wanaendelea kutajwa kama wanaweza wakaondoka ama wakaachana na kikosi. Kwa hiyo kuongezeka kwa Semfuko, wanaenda kujaziliza kwenye nafasi za wachezaji wazawa ambao wanahitajika kwenye kikosi cha Simba. Lakini kwangu mimi nadhani Simba wameipata talent ambayo inaweza kwenda kuwa bora ama inaweza kwenda kuwa sio bora, itategemeana na mazingira ambayo anakwenda kukutana nayo. Lakini kwa kile ambacho amekionyesha kwenye vilabu mbalimbali ambavyo amepita ikiwemo Coast, kwangu mimi naamini ni moja kati ya nyota ama sajili nzuri. Na wanasema kwenye madirisha ya usajili mara nyingi yule mwenye msuli mkubwa ndio anakuwa na uhakika wa kupata nyota wazuri kwenye ligi husika. Kwa mfano, yani kuna timu kama una msuli wa kifedha, wewe unasubiria wale nyota ambao hawajachaguliwa na wengine, yani wale wamewaacha, ndio wale wewe unawachukua na kuwakusanya.
Yeah. Watu wamewaacha.
Lakini kwa Simba, Yanga, Azam, Singida ni timu ambazo zinakuwa zina select Wale top performer kwenye ligi kwenye kila eneo, kama watakuwa na uhitaji wa kusajili kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo Semfuko ni moja kati yao nyota, umri wake mdogo, anaweza kwenda kujifunza na kulearn zaidi. Nadhani anaweza kwenda kuprove pia kiwango chake, kwa sababu Simba sio mara ya kwanza kusajili nyota wenye umri mdogo wa Kitanzania. Tumewashuhudia kina Edwin Balua, tumewashuhudia kina Ladack Juma Chasambi kwenye msimu uliopita, tumewashuhudia kina Wesu, kina Duchu, sawa bwana, ambao wameingia kwenye kikosi, lakini wengi wao wameshindwa kupata nafasi kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Yeye nadhani anatakiwa afanye zaidi ya kile ambacho wenzake wamekifanya, afanye kama vile ambavyo kina Yusuf, kina Abdulrazak Hamza wamefanya na wamekuwa selected kuwa kwenye kikosi cha kwanza na kocha Fadlu Davids. Of course inawezekana kama waliweza kina Shabalala, kama wameweza wakina Kagoma, why Semfuko asiweze? Of course, na kwenye eneo ambalo yeye anacheza inawezekana ikamuia ugumu sana, kwa sababu pia ya uwepo wa nyota kadhaa ambao wamesajiliwa na tayari wana hiyo potential, wanaonekana kuwa na hiyo potential. Kwa hiyo inawezekana yeye akasajiliwa muda huu akaonekana kama second selection ama chaguo la tatu, lakini kwenye uwanja wa mazoezi anaweza kwenda kumprove mwalimu kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi, anaweza kufanya kile ambacho amekifanya akiwa na klabu ya Coast.
Na ukiangalia moja kati ya kitu ambacho anapaswa kwenda nacho kama tahadhari, kumbuka Semfuko ni kiungo mkabaji na eneo lake ndo anacheza Yusuf Kagoma.
Yeah.
Ni wazi kwamba sioni moja
Neno lake ndio jana pia katambulisha nani?
Abraham au Alassane.
Kante.
Alassane si anaweza kwenda ile partnership ya Yusuf pamoja na Alassane, kwa sababu si alikuwa anatafutwa nani ambaye atakwenda kupatikana kama mbadala pia wa Fabrice Luamba Ngoma, lakini hapa chini
Okay. Wa Ngoma. Na yule Hassan anaweza kawa ni kama box to box.
box to box midfield, lakini huyu anaweza akatembea katika maboksi yote mawili.
Maana Kagoma akibaki nyuma kulinda back four, anaweza akawa anatembea anaenda na kurudi.
Yes, lakini huyu Semfuko manake nafasi yake ipo kwa Yusuf Kagoma.
Kagoma
Kwa hiyo Kagoma amesha prove kwenye eneo ambalo yeye anacheza.
anacheza
Semfuko aliprove akiwa Coastal Union, kwa maana naweza nikasema takriban 70% ya mechi za Coastal Union amekuwa sehemu ya regular starter ya kikosi kile cha kwanza cha Coastal Union.
post semi. Yeah.
Anakwenda Simba, Simba ambayo pressure yake ni kubwa na uhitaji ni mkubwa, tofauti na Coastal Union. Sina shaka na uwezo na kipaji alichokuwa nacho. Issue ni kwamba anaweza kuenda vipi katika nafasi ambayo anakwenda kucheza. Ukiangalia kwenye sajili ambazo Simba amezifanya, eneo la viungo wa kabaji asilia, manake huyu anakuwa mchezaji wa pili kwenye viungo wa kabaji asilia, sababu ukiangalia wakina Alassane, lakini pia unamzungumzia Mzamiru Yassin ni box to box midfield, lakini viungo wa kabaji hata Morris Abraham kuna wakati anacheza hapa kati, kuna wakati anacheza kama kiungo mshambuliaji kutokea pembezoni pia mwa uwanja.
Hata Morris Abraham anapanda na kushuka
Kwa hiyo kwenye hili eneo ambalo anakwenda yeye Semfuko, kazi kubwa ambayo yuko nayo ni kuhakikisha kwamba anapata nafasi sehemu ambayo anacheza Yusuf Kagoma, aidha kwa kugawana nafasi au kwa kuhakikisha anafanya beta zaidi ya kile alichokifanya Yusuf Kagoma last season. Kwa hiyo unaona kuna ugumu ambao uliokuwepo, lakini hakuna mashaka na kiwango ambacho yuko nacho. Age inaruhusu, kwa maana kwenye sehemu ya kucheza kwa muda mrefu anahitaji kuaminika kwenye sehemu ya kuonesha, na moja kati ya kitu ambacho naamini bora kwa Semfuko ni amekwenda katika klabu ambayo mwalimu pia anaamini vijana.
vijana.
Yes, kwa maana mwalimu Fadlu Davids ukija ukionyesha uwezo utacheza. Hawezi akachezesha wachezaji ambao ili mradi tu mwasajili na umri wao ni mdogo basi wacheze. Kwa hiyo anakuja kwenye plan ambayo Fadlu Davids ndio anaiandaa kwa sasa. Msimu uliopita alifika katika hatua za fainali, alienda kucompete kwenye ubingwa mpaka mwisho, lakini hatua ya kwanza kabisa ya utengenezaji wa timu haukuwa kwake. Kwa sasa tunaamini kwamba sajili hizi zilizofanyika na yeye pia ameona katika msimu mzima kwamba anaposema namhitaji huyu, it means kwamba amemuona na ndio maana anamhitaji katika program zake au anamhitaji katika timu yake.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kama ni chaguo la Fadlu, ni wazi kuna kitu ambacho anapaswa akafanye, akaongeze ubora Mara nyingi hao wachezaji sehemu ambayo unaiona ambao kwao inakuwa ni kama anguko ni katika eneo ambalo la kulizika. Yaani anatoka kwenye timu ya kawaida, akifika timu kubwa kwenye nchi, anaamini career yake hapo ndo top, amefika kwenye level ya yeye kucheza. Wengi wanataka kufika hapa Simba na Yanga. Wanapofika hapa, kinachowasahaulisha ni kwamba huku maisha ya huku ni tofauti na kule hapo ulipotoka. Lakini hawa mahitaji yao ni makubwa tofauti na kule ulipotoka. Hawa kila msimu unavyoanza wao wanafikiria ni kubeba ubingwa.
Bingwa,
Na inawezekana Coast msimu unapoanza ni twende tukamalize katika nafasi 10 kwenda juu. Sijui unaelewa vizuri.
Malengo.
Malengo ni tofauti. Kwa hiyo kama ni malengo tofauti, maana yake unapaswa kuitune pia akili yako kwamba hapa napaswa kufanya bora zaidi ya kile nilichofanya nikiwa Coastal Union. Na hii sio tu kwa Semfuko, kwa wachezaji wengi ambao ukiwaangalia walipotoka huko, walipokuja kwenye kikosi cha Simba unaona ni kama amedrop. Angalia mtu kama Edwin Balua alipokuwa Tanzania Prison alikuwa katika peak ya hali ya juu.
Yeah.
Kwa moto,
Sasa yes, huyu unasema huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuja, lakini sasa hivi imekuwa kama mchezaji wa kawaida, hata asipotajwa, asipokuwepo kwenye kikosi hamna mtu ambaye anauliza. Tumeona Ladack Chasambi kwa wakati tofauti, wakati ambapo Simba inakuwa inamkosa Kibu Dennis, Joshua Mutale alikuwa bado kwenye ile peak, alikuwa anapewa nafasi ya kucheza, still alikuwa anajaribu kukuonesha kwamba na hiki ambacho yes bado, kwa maana ile kile kikubwa ambacho
lakini kama bado hamna anachoofa.
Goli la Fountain Gate
unaweza ukasema yes, yaani kile kikubwa ambacho unasema yes, mwalimu anaweza akasema katika wachezaji wangu 18 ambao nakwenda nao kwenye mchezo, wewe ni miongoni mwao. Kuna wakati Fadlu inawezekana alikuwa anakwenda na ile list, wengine anakwenda nao kwa sababu hakuna machaguo ya mapana.
ya kutimiza tu idadi.
Yes, hakukuwa na machaguo mapana, ndio maana ulikuwa unaiona ni Simba mbili tofauti, yaani wale wanaoanza na wale wanaotokea benchi, unaona kwa kuna mgawanyiko pindi ambapo mwalimu anakwenda kufanya sabu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa yao ambao wanaingia katika dirisha hili kubwa kuhakikisha wanachuni akili zao ili kuona jinsi gani ambavyo wanakwenda kushindania namba, sio kusubiria namba, ni kwenda kushindania namba, kwa sababu tayari unakwenda katika klabu ambayo unawakuta wachezaji ambao wameshafanya bora zaidi. Kwa maana yake kama utakwenda kwa ajili ya kulizika, it means utakuwa mwangaliaji tu katika michezo zote. Kwa hiyo mbeba vifaa kama ambavyo alisema madam.
Mbeba vifaa.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji mzuri, talented, lakini yupo katika timu ambayo sasa matakwa yake yanakuwa ni makubwa kulinganisha na Coastal Union. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona kipi ni kipi ambacho kinaweza kwenda kutokea katika sehemu ya hii sajili ya Semfuko, lakini no doubt kuhusiana na kipaji chake
Ni swala la kusubiria tuone performance yake itakuwaje kwaje. Viungo sasa Simba watakuwa wa huyu ni kiungo wa pili
kwenye eneo la kiungo mkabaji
na aliyekuwepo mmoja pale, baki mmoja pale Simba katikati,
Au nadhani wanatosha kwenye viungo wakabaji.
pale kabaki mmoja, baki wangapi?
mmoja
Alibaki Kagoma peke yake.
Akagoma peke yake,
Waliondoka watatu. Manake aliondoka Fabrice Ngoma, aliondoka Mavambo na Okejepha.
na katika walioondoka kiungo mkabaji alikuwa ni mmoja.
Alikuwa Okejepha.
Okay, Jefa.
Mavambo alikuwa box to box.
Yes.
Na Ngoma pia alikuwa box to box.
Kwa still wameongeza mtu kwenye kiungo cha chini. Then wameongeza wale ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu. Ndio tumeona kina Arasane hao ambao wamekuja.
Yeah. Kwa tusubiri kuona Mwalimu Fadlu yeye ametazama nini. Unajua inawezekana yeye Fadlu ndio ana mchoro wa kuitazama Simba ambavyo itacheza.
mchoro wote kwa ujumla.
Simba ambavyo itacheza, na ukiona suggestions za sajili zake ambazo amezisuggest, amependekeza, unaweza ukaona kulikuwa kuna kila sababu ya yeye kupewa nafasi this time kuandaa mapendekezo, kuchagua wachezaji na kundi ambalo anaweza akaondoka nalo. Kumbuka Simba wako kwenye demand yao kubwa ni mataji kuyarejesha, na kocha Fadlu Davids hilo analifahamu vizuri, kwa sababu msimu huu ulipoisha, ile kashikashi ya mashabiki nje ya uwanja, pressure, mivutano, majibizano na viongozi wao, bila shaka kuna kitu ilimjengea kwamba kitu ambacho kinahitajika ili kuwafanya wa mashabiki wasiwe hivi msimu unapomalizika ni mataji.
Kwa hiyo hata sajili zake na mapendekezo yake ulikuwa unaona kabisa vitu vilikuwa vinaenda vizuri, lakini mimi nadhani Simba wasisahau kuna jambo moja, nadhani baada ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kocha Fadlu Davids alizungumza kitu, alisema masuala ya nje ya uwanja msimu uliopita yaliathiri kwa namna moja ama nyingine, umeelewa eh?
Yaliathiri. Msimu huu atakuja na lipi tena?
Sasa sijajua yapi yawe nje ya uwanja, lakini kama Simba wanaboresha vitu vyao ndani ya uwanja, wasisahau kuboresha vitu pia vya nje ya uwanja, kwa sababu inawezekana athari za vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja vinaweza kwenda kuathiri moja kwa moja.
Lakini nje ya uwanja vitu gani?
Of course nje ya uwanja inawezekana vikawa ni masuala ya uongozi, masuala ya mashabiki, masuala ya kuna makocha walitoka Simba pale walikuwa wanalalamika masuala ya kupangiwa wachezaji wa kuanzisha, sawa bwana eh?
Uwanja wa mashabiki au utawala. Yeye alikutana nacho.
Sasa sijajua, nimetolea mfano tu masuala ya nje ya uwanja ambayo anaweza akakumbana nayo.
Yeye sasa
Sasa yeye amezungumzia picha ya nje ya uwanja, tafsiri yake ni kwamba inawezekana kuna vitu havikuwa sawa nje ya uwanja ambavyo vilikuwa inawezekana
labda kwa eneo la Fadlu atuambie kwenye eneo la utawala.
yeye kwenye sasa ndio maana yake vitu vya nje ya uwanja.
Yani isiwe kule kwa mashabiki. Unajua shabiki kumwendo ni kazi sana.
Sasa shabiki uwezo, shabiki anataka raha tu.
Unaelewa vizuri. Lakini utawala maana unaweza ukapeleka ujumbe kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Kwa sababu wao sio wamekuajiri. Kama nyinyi mmeniajiri maana yake kuna matakwa ambayo tumekubaliana.
Lakini nadhani masuala nje ya uwanja kwa sababu ya ile fainali alizungumzia pia ni issue ya masuala ya matumizi ya uwanja, vitu ambavyo walikutana navyo huko nje ya uwanja na wao kushindwa kulitoa taji, mechi yao kuhamishwa kutoka Benjamin Mkapa kwenda Zanzibar. Inawezekana kwenye misingi hiyo.